Usiku wa kuamkia leo kule nchini Afrika Kusini wamepata Miss South Africa mpya ambaye anaitwa Mia le Roux mwenye miaka 28 anayetokea Sasolburg kule Free State na kwa sasa anakaa Oudtshoorn huko Western Cape. Mia yeye amepata mapokezi chanya sana Afrika Kusini kwa sababu ya historia yake. So historia yake ni kwamba tangu akiwa mdogo amekuwa na matatizo ya kusikia. Kwa hiyo amekuwa ni mrembo wa kwanza tuseme ambaye ni mlemavu kuweza kupata taji hilo la Miss South Africa. Ni mzungu lakini kaburu kama ambavyo wanafahamika. Kwa wa South Africa wamempokea vizuri kabisa, lakini uteuzi wake wa kuchukua taji hilo umepokelewa tofauti kabisa na wa Nigeria. Na hii ni kwa sababu hapo nyuma walimkataa mshiriki wa Miss South Africa ambaye anaitwa Chidinma Adetshina kwa sababu ya asili yake, ambaye baba yake ni Nigeria alafu mama yake ni South Africa mwenye asili ya Msumbiji. Lakini sasa ikaja kudaiwa kwamba hata mama yake pia mwenyewe sio South Africa bali ni raia wa Msumbiji, ndio maana hakustahili kuingia katika shindano hilo. Kwa hiyo kukawa kuna kelele nyingi sana hapo katikati, na mpaka yeye akaamua kujiondoa kushiriki katika mashindano hayo, akisema kwamba kwa sababu ya usalama na ustawi wa familia yake na yeye mwenyewe pia. Tuliona vile vile tayari Miss Universe Nigeria wamemwalika aweze kushiriki kule. Kwa hiyo kutokana na ushindi wa Mia ambaye ni mzungu au mkaburu, wa Nigeria wanasema haya, kiko wapi sasa nyinyi wa South Africa mlikuwa mnataka watu gani? Haya, mbona mzungu kashinda? Akiwemo Burna Boy ambaye yeye vile vile amecheka hii kwa kuweka picha ya Mia kwenye Twitter, afu akaandika so after all that, kwamba pamoja na yote hayo, haya mshindi aliyepatikana ndo huyu. So wa Nigeria kwenye peji zao sasa hivi, hata kwenye Instablog Niger, Gossip Mill, Comment Section na zingine unazozijua hala zote, wameshupalia sana ushindi wa Mia kwamba yako wapi sasa? Haya, mliokuwa mnamtenga Chidinma, sasa mbona mmempata huyu ambaye naye vile vile hawakilishi South Africa? Lakini wasichokijua wa Nigeria ni kwamba South Africans bana imegawanyika kwa kuwa na wazungu wengi sana pia pamoja na watu weusi, na wao wameshazoea hii pia, pamoja na kwamba kumekuwepo na ubaguzi wa hapa na pale, lakini kiukweli wanaishi vizuri tu, na ndio maana huwezi ona negativity yoyote kwenye page ya Miss South Africa baada ya Mia kushinda, kwa sababu wa South Africa wamemkubali Mia, Blacks wamemkubali na hata wenyewe vile vile wamemkubali. Kwa hiyo kwa South Africa hakuna tatizo kabisa, ila wa Nigeria wenyewe ndio kumekuwa na tatizo. Sasa of course naijua hii vita kati ya South Africa na wa Nigeria imekuwepo ya muda mrefu sana. Huyu Burna Boy pia aliwahi kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana na marehemu AKA, mpaka akasema bana kwamba nikikutana na wewe AKA lazima nikuchape ngumi. Ndio maana umemwona pia Burna Boy pia ameweza kuposti hii na kusema kwamba so after all that, akaweka emoji ya kucheka. Lakini kwa wa South Africa wanajivunia kuona kwamba shindano hili limeweza kumtawaza mlemavu wa kusikia kushinda Miss South Africa, na wengi wana matarajio kwamba atafanya vizuri sana, kwa sababu huyu akienda anakwenda kuwakilisha South Africa kwenye Miss Universe ambayo itafanyika Mexico baadaye mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo yeye kama Miss South Africa amepokelewa vizuri sana na wanaamini kwamba atawakilisha vizuri sana Afrika Kusini. Lakini kama ambavyo nimesema, wa Nigeria wao wamepata sehemu ya kuwaudhi wa South Africa kwamba okay, mlimkataa ndugu yetu, sasa huyo ambaye ameshinda mbona hata hafanani na nyinyi? Bado mko obsessed na your colonial masters, wanasema hivyo, bado mko mnapenda sana kutumikishwa na wakoloni wenu. Kwa hiyo wa Nigeria ndicho ambacho wamekisimamia hicho. So wa Nigeria wanasema kwamba wa South Africa wako tayari kuwatenga Waafrika wenzao ambao wanafanana nao weusi ili tu kuwafurahisha colonial masters ambao ni makaburu. Kwa hiyo wanaona raha sana, ni bora wawatenge Waafrika wenzao lakini wawakweze wazungu. Hiki ndicho ambacho wa South Africa wamekisema. Anyways, wakati ukiendelea kufikiria hilo povu la wa Nigeria kwa South Africa, hii hapa gari ambayo unaiona ni Mazda CX-5. Gharama yake ni milioni 39.5 ya mwaka 2016, inatumia diesel na kama unavyoiona hii hapa ni rangi nyeupe, gari fulani hivi ya kishua sana. Je, umeipenda gari hii?
Ama unahitaji gari nyingine zaidi ya hii, so shaka ondoa, tembelea page ya Mtash Motors kule Instagram, mtash_motors, ili kuweza kuona magari mengine ambayo wanayauza. Lakini kama unataka gari hili au jingine na unataka kuwapigia simu kuweza kuwaulizia zaidi, basi namba ni hii 0717712221. Mtash Motors ni magari makali tu.
Get in the know, come on and get with us. We've